Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo neno la Bwana leo linatukumbushia juu ya ujio wa nyakati za mwisho. Katika somo la kwanza tunakutana na habari za watumishi wawili hodari sana. Hawa walipewa nguvu na Mwenyezi Mungu, wakaweza kufanya maajabu mengi na kukemea mengi ulimwenguni. Cha ajabu, walichukiwa na watu wa dunia, wakatengeneza uadui nao, hata wakafanikiwa kuwaua, na wanapowaua wanashangilia wakifikiri ati wamefanya jambo la kishujaa, lakini muda sio mrefu wanapewa tena uhai na Mungu, na kule kushangilia kwa wana wa dunia kunaisha hapo hapo na kubakia na tumbo juu na hofu kubwa. Mnamuua mtu alafu Mungu anampa nguvu na uwezo, anaamka tena. Kweli inashtusha. Somo hili naomba litufundishe kuachana na wivu na nia mbaya, ndugu zangu. Mara nyingi tumewachukia wale wanaotuzidi maarifa au kiuchumi au kiroho. Mara nyingi tunawatafutia visa, na tukisikia wameanguka huwa tunacheka na hata kupeana ofa hata za bia, vinywaji, tunashangilia eti adui ameanguka. Lakini jua kwamba muomba Mungu hachoki. Akimlilia Mungu hakika atamnyanyua, na kwa kweli atapata tena utukufu mkuu na kuachana na kuchanua zaidi hata kuliko mwanzoni. Kwa hiyo usishangilie anguko la mtu mwema. Anguko la mtu mwema, Mungu anamshika mkono tena anamnyanyua juu. Ni muda tu mfupi tu. Somo hili ndugu zangu litufundishe kushirikiana na watu wema au wale wanaotuzidi tunaokutana nao kila siku. Tunapambana na wale wenye karama na wenye vipaji, tuna hofu na nguvu ambazo Mungu amewapa. Nguvu sio za kwao, ni za Mungu. Kwa hiyo acha kupambana na watu wema ambao hata hawajakufanyia kitu chochote. Mara nyingi tunawachukia na kuwapiga vita. Wengi wetu ni maskini kwa sababu tunatumia muda mwingi sana kuwapiga vita wale waliotuzidi badala ya kushirikiana nao. Tushirikiane nao ndugu zangu, ili watupatie maarifa makuu zaidi. Unakutana na dhahabu alafu unajifanya sio dhahabu. Unaanza kuokota mawe. Utaishia kuwa maskini tu. Okota dhahabu, kaa karibu na dhahabu upate faida, uneemeke. Shirikiana na wale waliokuzidi. Pongeza mtu akifanya vizuri. Kiri unachokiona kwa mtu. Wengi tunadharaulika kwa sababu hatuna tabia ya kupongeza wenzetu. Tuwapongeze. Ukiona kitu kizuri sema, ongea. Hii itakufanya pia uheshimike. Usipotezee tu. Kwenye Injili Yesu anaonyesha kwamba maisha ya hapa duniani ni tofauti na ya mbinguni. Watu tusifikirie kwamba mbinguni tutaendelea kuishi maisha kama ya hapa duniani. Ukweli ni kwamba kila kitu kitaachwa hapa duniani na uzuri wake, uzuri wa mwili, sijui wa pesa, vyote hivi vinabaki hapa. Hivyo tujifunze kuwashirikisha wenzetu tulivyo navyo. Kila mmoja leo aangalie ni kipi ambacho amejilimbikizia, ambacho kwa kweli angepaswa ameshampa mwingine. Kuna watu wanateseka, hawana kitu, si kwa sababu hamna, ni kwa sababu watu wachoyo, hawana muda, hawataki kuwashirikisha wengine. Wengi wanateseka au kuishi maisha duni kwa sababu ya mimi kuacha kujitolea kwa ajili yao. Nahitajika nijitolee ndugu zangu, ili watu wasipate matatizo. Wengi wanaumia, wanateseka kwa sababu ya mimi kuwa mchoyo. Vitu vyote vilivyopo duniani, vyote hivi ni mali ya Mungu. Tuvitumie kufanya urafiki na Mungu. Tutaviacha hapa, tuvitumie kutengeneza barabara ya kuelekea mbinguni. Tukikataa kuwasaidia, Mungu atawanyanyua tu siku moja machoni petu, nasi tutaishia kuona aibu mbele yao. Wapo waliokataa kusomesha baadhi ya watu, wapo waliokataa kuwapa watu misaada. Mungu amenyanyua watu wengine, wamewasaidia. Sasa hivi wewe uliyekataa kuwasaidia unaona hata aibu ya kuwatazama. Kwa hiyo tumia mali za dunia kufanya urafiki na Mungu. Yesu anatufundisha anapopewa huu mfano wa kutunga tu wa Masadukayo, wanajaribu kutunga mfano ambao hata haupo. Kwa kweli wanatamani tu kumshika Yesu tu aingie kwenye mitego yao, lakini Yesu anatumia nafasi hii kutushirikisha kwamba maisha yajayo ni tofauti na maisha ya hapa duniani. Huku kuna kuoa, kuolewa, sijui watoto wako unawaza, lakini huko mbinguni maisha ni tofauti, kwa sababu tutakuwa na utakatifu kama ule wa Mungu, Tukimwimbia sifa na kumtukuza milele. Haya mambo tunaona hapa duniani sio ya kimbingu. Ndugu zangu wapendwa, nawatakia siku njema. Mungu awabariki na kuwalinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.